Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imemhukumu kifungo cha miaka 3 jela mfanyabiashara Ferozi Khan na kulipa faini ya shilingi milioni 25 na kutakiwa kurejesha shilingi milioni 200 alizosababishia hasara mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA. Kutoka Arusha, Jamila Omar anaarifu zaidi.
Kesi hiyo namba 77 ya mwaka 2016 ilitolewa hukumu yake baada ya mtuhumiwa Khan kukiri mahakamani kuingiza, kuunganisha na kuendesha mitambo ya mawasiliano ya simu bila kuwa na kibali wala leseni ya TCRA. Mfungwa huyo aliyekuwa akifanya biashara ya kuuza simu, laini za simu na muda wa maongezi katika kata ya Kati Bondeni mjini Arusha alisomewa hukumu hiyo jana na hakimu mkazi wa mahakama hiyo Desir Kamugisha, ambaye alisema mtuhumiwa alishtakiwa kwa makosa 6 na baada ya kukiri kwa mujibu wa sheria atalipa faini ya shilingi milioni 5 kwa kila kosa au kwenda jela miaka 2 na kulipa shilingi milioni 229,500 kwa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA. Awali mahakamani hapo, kabla ya kusomewa kwa hukumu hiyo, wakili wa serikali Jehovanes Zakaria aliomba mahakama hiyo kutoa adhabu kali kwa mtuhumiwa ili iwe fundisho kwa watu na wafanyabiashara wengine wenye tabia kama hiyo. Kwa upande wake, wakili wa utetezi Robert Rogatus aliomba mahakama kutoa hukumu ya wastani kwa mteja wake, kwani ni mtu anayetegemewa na jamii pamoja na familia. Hata hivyo, mara baada ya hukumu hiyo kutolewa, mwanasheria mkuu mwandamizi wa TCRA Johannes Karungura amesema upande wa jamhuri umeridhishwa na hukumu hiyo na hautarajii kukata rufaa.
Tunafurahia kwamba hii adhabu ni kubwa na ni adhabu ambayo itatoa fundisho kwa wale wote ambao wanahujumu mitandao, ambao wanahujumu uchumi wa nchi. Tunaomba tu angalizo, teknolojia ni jambo ambalo halina mjadala. Ukikamatwa na teknolojia una namna ya kukwepa. Kwa hiyo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tunatoa onyo, watu wote wanaochezea mitandao waache mara moja.
Hukumu ambayo upande wa jamhuri tumekubaliana nayo kimsingi na tunafurahia kupata hukumu kama hiyo na hatutegemei kukata rufaa.
Tunaheshimu hukumu ya mahakama, lakini pia ni mapema kusema. Kwa hivyo nahitaji muda, nitakaa na mteja wangu, tutazungumza, alafu nisikie kama ana maelekezo mengine.
Na kwa kanda ya kaskazini hususan ya Arusha, TCRA kanda tunaendelea kufanya inspection, ukaguzi kwa ajili ya kuangalia wale wote ambao wanatoa huduma kinyume na sheria.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.